Odi.
Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba. Au jambo?
Dada, nilikuwa naomba kazi.
Umetoka wapi?
Kijijini.
Kazi gani?
Kazi yoyote tu mimi nafanya.
Hamna kazi hapa. Umezunguka huko kwingine kote?
Ndio dada, nilikuwa naomba.
Hamna kazi hapa, katafute na huko kwingine. Hapa si watu wamejaa. Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Naomba kazi.
Kazi gani?
Yoyote.
Hapa saluni au ipi?
Kazi yoyote tu, hata ya kudeki humu ndani.
Dada, mimi mwenyewe kazi hapa niliko. Wewe kazi gani unaiweza hapa?
Yoyote tu dada.
Sihitaji mtu, mimi mwenyewe natosha.
Naomba maji.
Maji nauza dada. Hata maji mjini hapa babu, nenda toka kwenda huko. Nakuja kuja mjini bure hapa. Mjini kila kitu hela. Nenda shamba bwana kalime.
Wewe unaangalia tena unacheka na kazi nakusikia hata uongee jambo lolote mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu, life limekuwa tight sana mjini. Lazima tuendelee ile michongo yetu ya kimjini mjini. Lazima tupige mwanangu ile michongo yetu ya ugaigai. Hatuna kibundango atafanya jengo. Akijichanganya hata mwanamke wangu mwanangu tunaishi naye hata kiuningo. Kwa bole kubwango hivi. Sasa mchezo kwa nini?
God have mercy upon us.
Unaona? Kwa nini? Unakuwa unyamangu.
Dili hilo dili.
Baba mali hiyo. Malimbo mzee mwenzangu.
Mwite sasa mwite.
Wewe dadangu.
Abe.
Hebu tuliangu hapo hapo. Binti ngo.
Shikamoo dada.
Eh?
Shikamoo kaka.
Wewe binti vipingwa wewe. Unaona mimi kaka? Mimi kijana wangu wewe, uzee umeishia uko wapi? Na angu asije zutungwa chibaigwangwa. Hapa utaoni kwa kila mtu be. Eh?
Basta huko basi.
Ah, ngoja wewe tuliangu. Sikilizangu. Vipi mbona una kilobangu? Ah, umetoka kijijini unatafuta kazi. Kazi umepata binti yangu ngwa. Usilondosha kangu. Kama unavyotuona na mzee mwenzangu ngwa pale. Ni watu wa staarabu.
Kabisa.
Watu wenye heshima zetu. Kazi umepata.
Amepata.
Sasa twende hapo kwa mzee mwenzangu ngwa. Tunamalizia mazungumzo ngwa, tunaenda nyumbani kwetu. Kwanza leo utakuwa unafanya kazi kwetu ngwa bwanangu. Umekula ngwa kwanza binti?
Sijala.
Haujakula?
Sijala.
Sasa msosi utapatangwa si tena. Twende kwanza hivi. Binti mzuri kama wewe unapata kazi mjini. Mzee mwenzangu, kazi amepatangwa.
Hey.
Kazi amepatangwa. Usiogope.
Njoo.
Kuna njia tunapitiliza kwa upande wa pili. Kazi umepanda kwa unasikia?
Njoo huku.
Njoo ngwa, usiogope ngwa. Hapa kuna mlango.
Wote kuna mlango huku.
Kuna mlango. Unaogopa gopa nini ngwa bwana? Ndani ngwa.
Kazi umeshapatangwa binti yangu.
Yo.
Ingia ndani. Wewe njoo siogope ngwa.
Hamna shida huku.
Huko hamna shida ngwa. Sasa kazi umepatangwa. Weka kwanza mzigo wa ngongwa. Huko mzigo ngwa. Weka kwa mzigo. Sasa sikia. Nguo kwa kila kitu. Kila kitu kwa wangu.
Hapa ndo unapata kazi.
Hapo ndo unapata kazi. Unapata kazi. Wewe utaki nini? Wewe utaki nini? Wewe mwenzangu. Kama migungwa.
Wewe kimbia kwanza.
Kama migungwa. Utampiga wangu wewe.
Shika miguu na wewe.
Wewe yako. Hapa tumeshapata kazi. Wewe. Hapa kazi umepata tulia tu yangu. Wewe tu yangu, sipige makelele. Angalia ngoma ngo, angalia ngoma.
Hapa usianze.
Angalia ngoma na mimi nakuja.
Ngoja.
Namalizia kazi ngo, nampa kazi ngo. Nampa kazi ngo malizia yangu. Malizia yangu. Tu yangu unapiga piga makelele nini? Unakuja mjini, natafuta kazi ngo, natafuta kazi. Tafuta kazi nini ngo bwana ngo. Hii ndo kazi yenyewe wangu sasa. Tafuta kazi ngo.
Chapu mzee mwenzangu.
Chapu nakuja kwa wewe mwenzangu. Namalizia kazi ngo nakuja. Tulia. Nikwambia tulia. Piga ma. Usijazie mzigo. Usijazie mzigo. Hapo wewe. Wewe mzee mwenzangu kwa mna noma huko. Angalia so.
Huku pako vizuri bwana. Chapu chapu huku maana pananuka.
Wanapiga kelele. Tulia. Piga makofi kwa. Mzigo wangu.
Mzee mwenzangu noma huku, noma.
Na mara kuja ngo namalizia kazi.
Chapu chapu sasa maliza kazi hii. Msiumpe kazi.
Nishamaliza kazi ngo mwanangu. Anakuja kutafuta kazi mjini. Mjini ndo huko ngo anatafuta kazi.
Kuna nini jamani tena huku? Hebu huko si wapi? Eh? Uko wapi? Hebu angalia. Uko wapi? Eh?
Nini?
Jamani kuna nini? Eh?
Eh?
Kuna nini jamani?
Nini?
Eh? Wa binti imekuwaje? Hebu tuone. Jamani, sio mnakuja mjini mbio mbio jamani.
Shida nini?
Kuna nini?
Shida.
Eh? Hebu tuanze kutoa jamani.
Hivi shangazi wameolewa au?
Mimi hata nimemuelewa wapi?
Shida nini sasa?
Mimi nashindwa hata kuelewa jamani, sijui imekuwaje ngoja sasa tufunike jamani. Eh? Hebu tuone jamani, imekuwaje binti?
Yaani mimi hapa sielewi. Hapa sielewi unajua.
Eh?
Kwa nini kwa hivi?
Jamani, hebu tuendeni nje.
Tatizo nini?
Hata kama tuelewe kitu gani kimekuwa.
Unataka kutuletea matatizo mtaani kwetu hapa isee.
Hebu tuende binti. Jamani, kuna nini?
Leo tumepiga dodo. Ni hapa. Tumempa kazi ngo, tumempa kazi. Akatoka kijijini eti anakuja mjini eti nenda kutafuta kazi, nenda kutafuta kazi. Akutane na watu wazima kama sisi kwa sababu salama. Umempa kazi, umempa kazi, umempa kazi.
Sema wewe umenizidi.
Wewe baba unapeleka kazi, unapeleka kazi.
Umenizidi.
Wewe noma.
Sasa tuache ugomvi.
Ugomvi mwangu umeisha.
Yaani tusio tunagombana kwenye hivi vitu vya vizuri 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 hivi.
Tumepata mzee mwenzangu.
Tunaambizana. Sawa?
Sawa.
Sasa ulioko uanze kuniletea tena nini? Hiyo tumemaliza.
Tutatungwa.
Nguo
Hizo tutagawana, tutaenda kuuzangwa. Tutapiga hela. Leo embe chini ya mnasingo.
ndio maana.
Basi.
Nyamaza, tumefika kwa mwenyekiti. Mwenyekiti hodi.
Basi basi. Sasa jikaze basi dada.
Hodi mwenyekiti. Karibu.
Hebu hebu.
Hapana. Hapa kuna sasa ndo hata hivyo kitu tunaweza tunamfunua naye hataki. Hapa hapa mwanangu kuna kigoda hapa.
Nimechoka.
Yaani hata sielewi huko niko acha ugali.
Nimechoka.
Yaani sijui, hebu kiti kile zungukia hapo, kiti kile pale. Zungukia hapo kiti kile pale ukae.
Kondo
Karibu kiti kile pale, karibu kae.
nimechoka ndo nicha.
Sasa tunafanya sindano jirani tunasaidiana.
Mguu wangu mwenyewe mbovu wewe unajua. Sio utanipa. Nimechoka mimi.
Sasa si unafanya kazi ya wananchi kama sasa.
Hata kama
Sasa na mapagara yenyewe ndo kama hivyo jamani. Yaani kwanza sijui alipitaje pitaje tu hata sielewi.
tumuulize yeye sasa sasa. Nimechoka hizi.
Mwenyekiti. Habari za kushinda.
Nzuri, karibu.
Shikamoo.
Na hapana, hali ni ngumu.
Marhaba. Ujambo?
Ya.
Hapana.
Nawaona mnaheka heka vipi? Mbona mna mwari? Mna bi harusi?
Hapana bwana. Mimi nipokelea kwa dada.
Haya, karibuni.
Yaani mimi nilikuwa nyumbani hapo. Nasonga ugali. Nilikuwa nyumbani hapo nasonga ugali. Kidogo nasikia lwangi lwangi, basi nikaacha ugali wangu mimi mbio mpaka kwenye pagari. Jamani jamani jamani, kidogo na kaka naye katokea, basi tumeingia naye.
Tumefika pale sasa. Nasikia haya.
Ndio kwenda kumkuta binti analia. Binti kumuuliza, binti haongei. Basi nikaona tu hata sielewi kusema hataki.
Binti analia nini?
Ndio nimemchukua moja kwa moja tumekuja hapa kwako.
Yaani nimechoka.
Baba hapa atajieleza.
Nimechoka yani. Nimechoka kiukweli tu nimechoka.
Hapana kwa kweli. Mbio nilizokimbia leo.
Kwa nini? Vitu gani hivi?
Kitu gani?
Yeye ndo atuambie sasa tumesikia mbali.
Mbio nilizokimbia leo. Sijawahi kukimbia toka utoto.
Haya binti. Binti, kwanza tunaomba sura yako. Haya, ujambo? Marhaba. Ehe, vipi?
Hapana kwa kweli.
Ameteseka.
Mbona unalia moja kwa moja tena?
Jamani, yani nguo zimelaluka.
Shida nini? Yaani
Sasa binti, hutaki kujielezea, nitakusaidia vipi? Mimi ndo mwenyekiti.
mimi mwenyewe nimechoka kikweli. Kwa sababu gani sijaelewa kinachoendelea.
Eti binti. Mimi ndo mwenyekiti sasa.
Hebu jieleze kwa mwenyekiti.
Jielezee ili nikusaidie.
Jieleze binti, mwenyekiti akupe msaada bado mapema.
Eleza basi. Hapa ndo msaada wako mkubwa. Haya, unaitwa nani?
Naitwa Teddy.
Unaitwa?
Teddy.
Mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa Singida.
Singida sehemu gani?
Kindai.
Ah, karibu basi. Haya, niambie.
Nilikuja huku mjini kutafuta kazi.
Lini umekuja?
Nimekuja jana.
Sasa mbona unalia?
Nimekutana na wazee walikuwa wamekaa pale. Wakaniambia wanaenda kunipa kazi. Matokeo yake wakanibaka.
Hapo ulipo umebakwa. Umebakwa hapo ulipo. Pole sana. Binti, ulivyokuwa unakuja mjini uliaga nyumbani?
Hapana.
Hujaaga. Una ndugu huko? Huna ndugu. Hujui kwamba sehemu za mijini kuna matatizo makubwa sana? Kuna matukio ya ajabu ajabu, watu wanafanyiwa unyama. Huo si unyama umefanyiwa? Hawa watu uliokutana nao unavyoangalia ni wazima. Saa zingine wana magonjwa. Unaweza kuwa umepata gonjwa la kuambukizwa la ukimwi, kaswende hapo ulipo. Lakini nisiongee sana. Ngoja nitafute msaada wa kukusaidia. Sawa? Ila umefika sehemu sahihi. Sasa unafahamu kwa mtendaji Baraka?
Ni hapo chini tu.
Hapo alishahama. Amehamia kule bondeni kule.
Hapo sasa.
Sasa naweza nikakutuma ukaenda ili tumsaidie huyu binti hapa.
Hilo jambo linawezekana.
Nawezekana au ngoja nimcheki hapa kwenye simu. Alafu tujue nikimkosa basi tumia mambo mengine. Halo. Ujambo mwanangu? Mtendaji? Unanisikia? Habari za saizi? Uko ofisini?
Bwana, ningekuomba mara moja uje hapa kwangu, kuna janga moja limetokea. Uje hapa. Hata mgambo ni naye hapa, naomba uje mara moja. Haya mwanangu, fanya fasta. Chukua boda. Njoo na boda. Haya. Dunia imebadilika jamani. Mabinti msio mnakuja mjini huko.
Unaondoka kwa unakuja mjini bila kuaga wazazi wako.
Unategemea nini?
Odi.
Ulimwambia? Karibu mtendaji.
Asante kama mwenyekiti.
Marhaba, karibu.
Asante kwema.
Wema.
Safi, habari dada?
Bwana, kuna tukio limetokea.
Nini tena jamani?
Twende haraka haraka tuokoe na muda. Si unajua tena.
Ehe. Kuna kitu gani kimetokea?
Hao majirani hapa.
Maana hapa mtaani kwetu sasa hivi mambo hayaishi.
Dunia imebadilika mwanangu.
Ehe.
Utandawazi umetanuka. Unaona huyu binti huyu hapa kwa haraka haraka ametoka kijijini huko maeneo ya Singida.
Binti anaitwa nani? Teddy. Teddy, wewe mwenyeji wa wapi? Umetoka Singida mpaka huku, umekuja kufanyaje? Una ndugu yako? Eh. Kazi. Ehe, kwa hiyo mama amekwambia kwamba kuna watu, mwenyekiti, kuna watu walimfanyia vitendo vya kikatili.
Ukatili wa kijinsia.
We, hao watu ukiwaona kwa sura unawatambua?
Mimi
Unawatambua? Walikuwa ni watu wazima au ni vijana?
walikuwa ni wazee.
Oh, pole sana. Kwa hiyo ni watu wazima. Mimi basi wakiniambia hivyo mwili unanisisimka.
Mimi mwenyewe hapa mpaka chozi
Maana watu siku hizi wanatembea na
Sisi wenyewe
limenitoka.
maradhi yao.
watakurudia.
Hili swala hatuwezi kuliangalia hivi hivi bwana.
Sasa inabidi tumchukue tumpeleke kwenye kituo cha polisi.
Akapate PO3 apeleke hospitali. Huwezi kujua hili tatizo limempata vipi.
Anataka kwanza apime.
Akapimwe huyu.
Lakini
Basi mimi nipate escort ambapo kijijini kwako si mgambo wapo wale.
Watu wanatembea na maradhi.
Huyu hapa mgambo wangu.
Ah, afadhali. Basi twende, pole binti. Aisee, watu hawana huruma, yani mambo siku hizi dunia imeharibika.
Imeharibika, nasikia ni watu wazima kawazee kabisa.
Huyu si kama mtoto wao, mjukuu wao kabisa.
Mjukuu huyu jamani.
Pole sana.
Ndio hapa namwambia msio mnatoka mnakurupuka kuja mijini. Ndio kama hivi hana ndugu, kakutana na hao wazee.
Se.
Wazee na wenyewe hawana huruma, baadaye wamsaidie.
Huko na huko atapata msaada wote. Haya, twende.
kwa ina maana